Wameandikaje kwenye skrini?
Kilimo cha mpunga.
Kilimo cha mkunga,
Kilimo cha mpunga.
Mpunga. Haya, nigeukieni mimi huku mwenye mchele. What do I look like? Yaani mnavyoniangalia hivi jinsi profesa nilivyotulia mbele yenu, mnanionaje? Naonekanaje yani? Eti naonekanaje?
Safi.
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 Basi sema safi na salama.
Safi na salama.
Asante. Naonekana safi eh? Okay. Leo naombeni nitegee masikio kwa utulivu zaidi, yaani usikivu wenu uwe 100% centidegree of environment, living organism and agriculture. Agriculture. Semeni yote agriculture.
Agriculture.
Good, good, good like food meals. Okay. Kuna makundi mawili ambayo mbele yenu nataka niyazungumzie, ambayo actually one by one strictly Kenyan yananihusu. Yani it's like all of fame, all of me, all of celebration, all ukumbi, me against the agriculture. Okay. Kuna kundi la wawekezaji wadogo ambao kwenu nyinyi ningependa watambulike kama dagaa. Sawa. Alafu kuna kundi la wawekezaji wakubwa ambalo kwenu nyinyi ningependa litambulike kama kambale. Haya makundi yamegawanywa kitaalamu katika uwiano, ama kwa Kiingereza tunasema ratio. Wote sema ni ratio.
Safi na salama.
Umeruhusiwa na nani kupigiwa simu? Eh? Kwa nini unapigiwa simu? Mwambie asikupigie tena, profesa hapendi. Utajua unamwambiaje, ila sitaki umpigie simu. Mwambie profesa hapendi, mwenyewe hataki. Labda niwaambie kitu kimoja. Ninyi niliowateua humu, moja kwa moja vichwa vyenu naviamini. Sawa? Kwa nini sikuwaita wengine? Kwa nini nikuchague Shamsa? Kwa nini niwachagueni nyinyi? Kwa nini nikuchague wewe Muna? Wewe una kitu gani maalum? Wewe ndio una akili nyingi sana kuliko wenzako au? Sasa kwa nini nikuteue wewe humu? Mpaka nikuchague wewe? Wewe unawazidi wenzio wote akili. Kwa nini nimekuchagua wewe? Kwa sababu nakiamini kichwa chako. So, nahitaji usikivu. Sipendi aliyekupigia simu huyo, mwambie profesa hapendi. Okay. Sasa haya makundi yamegawanywa kitaalamu. Makundi ya wawekezaji wadogo na wakubwa yamegawanywa kitaalamu katika uwiano, ama kwa Kiingereza tunasema ratio. Wote semeni ratio. Ratio. Good, good, like a food meal. Good, good. Wakulima wadogo watatumia 1 uwiano wa 50 na wakulima wakubwa watatumia 1 uwiano wa 500. Tuko pamoja? Sasa masikio yaongezeke usikivu, yaani mdabu, usikivu uwe dabali pali mtu mbili dabali. Sawa? Okay.
Naanza na wakulima wadogo ambao wana moja uwiano wa 50. Maana yake ni kwamba mkulima mdogo wa Jatu anayemiliki eka 1 hadi 49 anatakiwa kumiliki hisa kuanzia 50 kwa kila ekari. Inaingia akilini hiyo, eh? Inaingia akilini, eh? Mkulima mdogo, yani kama unataka kulima, yule mwanzo nimetoka kumwambia nini? Nitakupiga mbao wa uso huo, utasikia nzee. Unaona profesa wengi wengi wanakuzunguka usoni. Unamwona profesa mmoja anavuta sigara, profesa mwingine anapiga mswaki, profesa mwingine anakula baga, profesa mwingine anaogelea bichi. Unatuona wengi wengi. Okay. Nada, yani kama unataka kulima kwa mfano,
Profu, labda ungewapa mfano kabla hujawapa kibano. Wanichekesha, wanipa raha.
Oya, tulia.
Oh.
Tulia. Tulia. Unajua nyinyi mpo wengi wanafunzi wangu, mi fanani nyinyi hadhira. Mwanzo nilisema vichwa vyenu naviamini. Kama unaona kichwa chako kinafunza, nitakupa funzo, kwa sababu funza manake wanakaa katika vichwa vilivyooza au kitu kilichooza. Wewe kichwa chako kimeoza, acha makorokoro basi, sawa? Si unajua wewe umetumia gharama nyingi sana na wazazi wako, eh? Umekuja kupata material kwangu kutokea Kongo. Kwa hiyo unatakiwa uwe msikivu. Unawazawaza manyimbo tu, jinga. Nahitaji usikivu hapa. Don't you ever repeat it. Vasilisa. Ekari moja inatakiwa uwe na hisa 50. Ekari 2 inatakiwa uwe na hisa 100. Wakati ekari 3 unatakiwa uwe na hisa 150. Ekari 4 unatakiwa uwe na hisa 200. Mnanong'onezana nini hapo? Shemsa na Muna. Mnaniteta, eh? Unamwambia nini yule? Mpaka hapo nilipofikia, hiyo ni kwa wakulima wadogo na wawekezaji wadogo. Kuna mtu yote mwenye swali, mwache minong'ono.
Profesa, katika kampeni ile ya Buku Tano Inatosha mlisema kwamba yule ambaye anamiliki hisa za 5,000 anaweza kulima ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Sasa sielewi yani kutoka kwenye buku tano mpaka kwenye masuala ya resho resho, sijui resho 50, sijui resho, hatuelewi.
Kabla ya nchi haijapata uhuru na haikuungana na wenzetu kule wa visiwani, kwa sababu mjue huku ni bara, eh? Nafikiri inafahamika. Kabla haijaungana na wenzetu kule wa visiwani, ukivuka maji, nchi hii ilikuwa inaitwaje?
Tanganyika,
Tanganyika, eh? Good. Na baada ya kuungana na Zanzibar inaitwaje sasa?
Tanzania,
Swali lingine tafadhali.
hatujaelewa kwa kweli, hatujaelewa. Au umeelewa wenzangu hapo pia?
Mambo yanabadilika Shemsa, hiyo ndo maana yangu. Ilikuwa inaitwa Tanganyika, sasa hivi inaitwa Tanzania. Mwanzo mlitangaziwa kuhusiana na suala la kununua hisa 10 kwa kiasi cha shilingi 5,000 na kauli mbiu ilikuwa buku 5 inatosha. Kuna ambaye hakusikia hiyo kauli mbiu? Kuna ambaye hakusikia hiyo ofa? Hiyo ofa imefika mwisho, na imefika mwisho kwa sababu hisa zilikuwa chache kiasi kwamba ilikuwa kama Jatu wametoa sadaka lawe, yaani ile sadaka lawe, amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, kipapatio cha kuku.
Kuku gani mweusi analiaje? Mwio mwio, kamkamateni, hatuwezi. Kwa hiyo ofa za Jatu zimeisha kwa mtindo huo. Watu waligombania kama pila la makaratasi kwenye kona, ziligombaniwa. Unaelewa? Sasa ukitaka tena kununua sasa hivi huwezi tena kununua kwa Jatu, zinapatikana DSE. Unaelewa? DSE yani Dar es Salaam Stock Exchange, ndipo zinapopatikana hisa huko, na huzipati kwa ile ile ofa. Huko zimepanda bei, huzipati ngodo. Tumeelewana? Nafikiri hilo swali nimelijibu vizuri.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwenye ile buku tano inatosha, ungechukua zaidi ungefaidika zaidi.
Pale sasa ilitakiwa ninunue hisa kuanzia hisa za shilingi 25,000, ningepata hisa 50 ndo ningeweza kuruhusiwa kulima.
Hebu tulia.
Nilikuwa namwambia wakati ule wa ofa ilibidi watu wanunue hisa zaidi ili wafaidike zaidi au wanufaike zaidi, kwa maana ya hisa wangenunua hisa za shilingi 25,000 kwa mfano, zingekuwa hisa 50. Kwa hivi vigezo wangekidhi hivi vigezo vya kulima ekari moja.
Unakumbuka shuka kumekucha la Mganda Mbega. Sasa naingia kwa wakulima wakubwa ambao mimi nimewafahamisha kwenu kama kambale. Sawa. Kwa wakulima wakubwa au wawekezaji wakubwa, wao watatumia 1:500. Yaani kwa mfano, we nitakupiga wewe. Nitakupiga. Kwanza nakustiri tu hapa. Nimekustahi umalizie masomo, kibali chako cha kuishi nchini kimeisha. Nataka tu umalizie masomo uondoke. Nakustiri, siwaambii uhamiaji. Unataka kuongea ongea nini sasa? Unaniharibia kipindi. Kipindi kina dakika 15, unataka utumie dakika 14 kuleta ujinga wako. Shwai. Kwa wakulima na wawekezaji wakubwa, hekari moja unatakiwa uwe unamiliki hisa 500. Hii ina maana gani? Yaani kama kwa mfano sasa mimi ndo mkulima au mwekezaji mkubwa, nataka kulima hekari 50. Natakiwa niwe na hisa ngapi? Eti.
Kama ulivyosema kuanzia ekari 50, kila ekari inatakiwa iwe na hisa 500. Kwa hiyo nitachukua 50, ekari 50 mara hisa 500, ambapo natakiwa kuwa na jumla ya hisa 25,000.
Good. Fantastic. Good pupils. Good. Like food mirrors. Fantastic. Makofi kwake. Obvious. She is clever. Her claiming capacity is very, very clear. Okay? Okay. Sasa tufanye, nataka kulima ekari 51. Natakiwa niwe na namiliki hisa ngapi?
Unatakiwa kuwa na hisa 25,500, ambako ni kwamba utachukua hisa 500 kwa kila ekari ambazo ni ekari 51, utapata sawa na hisa 25,500.
Good. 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 Kumbe niko na vichwa humu. Kwa hiyo maana yake unakuwa unazidisha. Hiyo ni kwa wakulima na wawekezaji wakubwa. Tumeelewana eh? Msiogope mkasema hapo tena tukitia mguu tutadedi. Hamna. Ni kwa wakulima na wawekezaji wakubwa. Any question is?
Profesa, kwa mfano nataka kulima hisa 100, naweza nikatoa kilo 1000?
Unatakiwa uwe umevaa t-shirt na fulana. Jinga. We ada babako inaenda bure. Tumefika mwisho. Mnaweza mkaenda kuendelea na mambo yenu, ila we baki. Wewe baki.
Na kazi na wewe. Mkishatoka hapo fungeni mlango na komeo.